Rise.
And shine.
Kwa majina naitwa Dorothea Mlai, natokea mkoa wa Kilimanjaro, nafanya kazi ya halmashauri ya Moshi.
Ndio.
Mtumishi Mwamposa, Mungu akubariki sana, akupe miaka 600.
600.
Mimi ni katika wale watu ambao walikuwa hawakuamini.
Ulikuwa uniamini?
Nilikuwa na gari ambayo ni Kiltime RAV4, nikampa mama mmoja lifti. Lakini tukiwa njiani tunaelekea mjini, akaniambia, nikawa namuelezea changamoto yangu, akaniambia kuna mtumishi anaitwa Mwamposa, fungua Rise and Shine. Nikamwambia hao ni manabii wa uongo tu.
Ukaniita nabii wa uongo.
Basi mtumishi, naomba unisamee. Lakini nikaendelea, mwaka mmoja ukapita, nikajikuta nimeuza ile gari katika mazingira ya kutatanisha.
Umesamehewa. Aha.
Baada ya kuuza ile gari, ile hela nikaitumia yote, yani sikujua nimeitumiaje, ikabaki milioni 4 tu, nikaanza kujenga ukuta. Lakini siku moja nikawa usiku nafungua channel nikaona Arise and Shine, nikasema huenda nimeuza ile gari kwa sababu nilimuignore yule mama aliyeniambia nifuatilie hii channel.
Uliyesema nabii wa Mwamposa nabii wa uongo.
Hebu ngoja nianze kuifuatilia. Kweli mtumishi, nikanyanyua maji na mafuta ya kupikia, nikaanza kuomba.
Aha.
Wiki ile ile nikapata hela, nikapata safari za kikazi.
Wiki hiyo hiyo
Nikaanza kujenga ule ukuta nilijenga ukuta wa milioni 12 ndani ya miezi 6.
ndani ya pigia Yesu makofi. Ndio huo ukuta.
Mume wangu akawa anashangaa, ananiambia wewe mke wangu unatoa wapi hela? Nikamwambia mimi naabudu kwenye hii madhabahu.
Aha.
Lakini akawa mimi nikifungulia hii channel anaondoka anaenda kulala.
Anaacha.
Siku moja tena mtumishi, nikawa nataka, mume wangu alikuwa na hela amepata, nikamwomba Mungu alipata hela mafao, nikaomba Mungu afanye nyumba finishing kwa sababu nyumba ilikuwa haiko vizuri na sisi tulikuwa tunaishi Tanga, tuliacha nyumba nyingine, kwa hiyo ilikuwa haiko katika hali nzuri.
Aha.
Lakini akawa hataki. Siku moja nikaamka saa 8 kwa sababu nilikuwa naamka kila siku, nikachukua maji nikamwagia. Akaniambia nasikia baridi, kwa nini unanimwagia maji?
Ukamwagia.
Nikamwambia Mungu akufungue malizie hii nyumba.
Amen.
Kweli mtumishi, ilisha siku 3 akaleta mafundi, nyumba ikaisha.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Lakini mtumishi haikuishia hapo. Hivyo vitu vyote vimefanyika 2023. 2024 mtoto wangu ambaye kwa bahati tu alikuwa hapati watu sahihi, nikawa nanyanyua picha. Yeye alikuwa anafanya kazi huku Dar.
Ndio.
Nikawa nanyanyua picha kila siku saa 8 naamka naombea ile picha tu, siombi ombi lingine.
Aha.
Kuna siku moja ukasema, yani kama mtoto wako unataka afunge ndoa ya kimataifa, omba, mwaga maji, omba kwa kutumia mafuta na upake kwenye hayo maandishi. Nikaandika ombi hilo tu, maombi 12, mtoto wangu aolewe ndoa ya kimataifa.
Ukaweka hilo tu.
Ndiyo mtumishi.
Aha.
Hakika ameolewa kwa mtumishi mkubwa sana
Nje.
na ni Mnyakyusa mwenzako, sio nje hapa Tanzania.
Aha.
Picha nimewapa media, lakini kwa ajili ya usalama hatukuziweka.
Kaolewa vizuri. Yuko wapi?
Ni ndoa kubwa sana.
Picha iko wapi?
Nitakuonyesha kwenye simu mtumishi, haifai kudisplay.
Okay, sawa.
Lakini mtumishi pia baada ya kupata nani, baada ya mimi kuendelea, nikamwambia Mungu, huyu baba amefunguka akamalizia nyumba na hela aliyopata ni nyingi. Mungu, naomba nimuombe nauli. Naomba maombi 12 nayaandika kwa muda wa wiki 3 na ninafunga. Nikimuomba nauli anipe, na nikifika Dar nianze kutafuta gari showroom. Nikimuomba Mungu wa Mwamposa aninunulie gari.
Ndio.
Hakika mtumishi, nilikuwa ni mwanamke mwenye imani, make naamka saa 8 naomba mpaka asubuhi na sichoki.
Mpaka asubuhi. Aha.
Mungu alifanya jambo kubwa sana. Nilimwomba mume wangu, naomba nauli niende Dar, naenda kununua gari lakini sina hela.
Akakupa.
Yani nilimwomba nauli tu, akanipa shilingi 300,000 sababu tuna hoteli yetu pale Sinza.
Aha. Aha. Ndio.
Kwa hiyo nilikuja nikafikizia pale hotelini, nikaendelea kujiungamanisha pale hotelini. Sikuweza hata kufika hapa mtumishi, nilikuwa nimefungwa.
Ndio.
Lakini kupitia Rise and Shine nilivyomaliza siku 3 nilimwambia kakaangu twende showroom tukanunue gari, lakini sina hela. Gari niliyokuwa nataka ni Harrier new model.
Ndio.
Nilienda pale showroom nikafika nikapiga magoti, nilikuwa nimeficha mafuta yangu.
Showroom.
Kwa Mhindi.
Ukapiga magoti.
Nikapiga magoti pale kwa gari ile nilikuwa naitaka, nikaanza kuipaka mafuta kwa nyuma. Yule Mhindi akaniambia unafanya nini? Nikamwambia naomba tu, ninazo hela nitanunua hii gari. Nikamuuliza hii gari ni shilingi ngapi? Akaniambia milioni 28, mwisho 25.
Aha.
Mimi nikamwambia Mungu, kesho nitakuja na hela hapa nitanunua gari. Usiku tena pale hotelini Meneja nikanyungamanisha kwenye ile madhabahu ambayo ndio hii Arise and Shine.
Ndio.
Asubuhi nikaamka nikampigia mume wangu. Akanambia mimi sina hela, wewe unataka hela zangu ziishe. Nikafungua channel nikakuta unasema hivi, ukitaka ufanikiwe mwilini anza kufanikiwa rohoni.
Ndio.
Mimi nikamwambia Mungu, kwa sababu nimeshakutumikia na kutolea sadaka na ninajiungamanisha kwenye hii madhabahu, kama huyu Mwamposa ni wa kweli, naomba leo hela itumwe.
Ndio.
Nikampigia rafiki yake. Nilipompigia rafiki yake nikamwambia, rafiki yake akamwambia, wewe umestaafu, unatakiwa sasa uwe na gari nzuri, kwa hiyo mtumie mke wako hela. Nilikuwa na kingine kidogo kwenye account. Kweli mtumishi alituma hela, nikaongezea na ile nilokuwa nayo, nikanunua gari Harrier new model, gari ya kifahari sana na funguo ni hizi hapa.
Kesho yake hiyo hiyo. Pigia Yesu makofi mazuri. Na wewe pokea. Umefurahi?
Mtumishi, nimefurahi sana na haikuishia hapo. Mimi na miaka 57 sasa hivi.
Ndio.
Lakini ikiwa na miaka 55 nilimwambia Mungu, pamoja na kwamba nina degree moja, lakini Mungu naomba unisaidie. Kuna siku babangu alinitamkia akaniambia, wewe unanitii sana, utasoma utaenda mbali na ndugu zako watakutumikia kama Yusufu. Mungu nisaidie niendelee nipate degree ya pili, hata kama nimezeeka. Mungu na uwezo, Mungu wa Mwamposa.
Ndio.
Nikaanza kuwa sipaki mafuta ya kupaka hata usoni napaka ya Mwamposa, na kisha yaombea usiku yale yale ya nyumbani napaka, nalala nayo mpaka mashuka yanachafuka.
Unapaka.
Siku moja nikasikia sauti inaniambia apply masters. Nikafanya application 2023 November, nikachaguliwa, nikaomba kibali kwa mkurugenzi akanikubalia, nikaenda, nimegraduate masters mwaka jana, nimepata GPA ya 3.9.
Tayari.
Cheti changu kiko hapo.
Ni wewe pale.
Ndio.
Haya, usikome, usikome hata kama umezeeka. Fanya mambo makubwa kirahisi. Pokea, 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 pokea. Inua mikono, sema napokea. Nani mtenda miujiza? Na wewe uliyepo hapa pokea. Wewe uliyeko nyumbani pokea. Umefurahi mama?
Nimefurahi sana mtumishi, namalizia shuhuda mbili.
Tuambie.
Shuhuda nyingine nilimuomba Mungu nijenge nyumba ya wageni ili wageni wakija wasilale hotelini. Kwa hiyo nikawa nimefanikiwa kupata milioni 7. Wakati huo huo nafanya maandalizi ya harusi ya mtoto mwaka jana na wakati huo huo nafanya masters. Masters ni zaidi ya milioni 20 mpaka nimegraduate. Lakini niliweza kujenga foundation ya nyumba hiyo na imemalizika foundation na Mungu wa madhabahuni. Nikitoka hapa tu nikirudi Kilimanjaro ninaenda kuimalizia nyumba kwa msaada wa madhabahu hii.
Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya! Nani mtenda miujiza? Umefurahi mama?
Amina mtumishi. Na mwisho kabisa, mkono wangu wa kulia tangu nimeanza tu kufanya masters nilipata uvimbe hapa, nikafanyiwa MRI KCMC, wakasema anatakiwa nifanye operation. Lakini mimi niliendelea kujiungamanisha, nikawa naandika maombi 12 na paka mafuta, haukupona. Lakini ilivyofika Pasaka ile ukawa umeachilia neno, ukasema kama unaona kuna mahali ambapo hapafai kuvuka, basi neno la leo ni vuka na chako. Kwa hiyo fanya maombi ya kufunga yale ya siku 21. Tume nikawa nafunga, lakini saa nyingine nasahau na kunywa maji. Nafunga saa nyingine nasahau nakula hiki, lakini nikamwambia Mungu, mimi naamini unaona nia yangu ni njema, nisaidie tu haya maombi ya siku 21 yakiisha nipone. Hakika mtumishi, nilienda kupiga MRI wakasema sina shida tena, mkono ndo huu hapa, na nilikuwa nimeshaanza mpaka kuandikia mkono wa kushoto, mimi ni mzima kabisa katika jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri. Nani mtenda miujiza? Hebu sema inawezekana kabisa. Njoo mama. Njoo hapo. Tuendelee pale na shuhuda. Weka mikono hii.
Amini.